Bunge nimuite mtoa hoja aje ahitimishe hoja yake. Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, uje uhitimishe hoja yako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi tena, na wakati huu nikiwa nimerudi nina furaha kubwa sana ndani ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, furaha nilionayo ni kuona kila mbunge aliyomo humu ndani anatamani kusema yale yote mazuri mema yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Spika, ninayo furaha kubwa na faraja kubwa. Huko nje wa Tanzania wanasema tuseme nini Bwana zaidi ya kushukuru. Mheshimiwa Spika, Watanzania na sisi tunasema inna Allah maswabirina, hakika kila mwenye kusubiri yuko na Mwenyezi Mungu, na sisi Watanzania tuko na Mwenyezi Mungu na tunaisubiri Oktoba 2025 tukampitisha Dr. Samia kwa kishindo. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwashukuru wabunge wote kwa kuwa walitamani kuchangia, lakini kwa sababu ya muda, na mimi pia sitatamani kuutumia muda wenu kwa kuwa mna dhamira na nia ya dhati na njema kwa taifa letu kwa kuziunga jitihada za kiongozi huyu jemedari, mchapakazi, mahiri, mtulivu, mpenda maendeleo, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, jumla ya wachangiaji wamechangia wachangiaji 9 akiwemo na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Sitatamani kupunguza wala kuongeza yale yote uliotuambia kwa sababu ulikuwa ni sehemu ya mkutano huu na umetupa mrejesho ambao kila mbunge ameupokea na kila Mtanzania ameupokea. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jessica Kishoa alisema wakina mama wako naye, wakina mama tuko naye. Mheshimiwa Spika, mimi napenda kusema wakina baba wako na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazee wa Kitanzania wako na Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana wa Kitanzania wako na mwamba Samia Suluhu Hassan. Watoto wanaokalia leo majengo ambayo hayakuwahi kuwepo, majengo ya kisasa vijijini yenye umeme na vioo ambao vilikuwa vikizoeleka mjini, leo wanasema wako na Daktari Samia Suluhu Hassan, watoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Spika, wakulima na wafugaji wa nchi hii wako na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu ya muda, tunasema inna la maswabirina, tunasubiri Oktoba 2025 Mama Samia alale, sisi tuna deni naye. Kwetu sisi wa Tanzania Samia akafanya. Tunakuombea kila laheri Mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu akupe uzima na afya. Watanzania tumeona kwa mfano, kwa vitendo. Kwetu sisi vijana, ukiingia mtandaoni, nchi za jirani mitandaoni wanasema inafika lini tumpigie kura? Tunataka kuhakikishia vijana wa nchi za jirani na wananchi wa nchi zingine kwamba Watanzania tutaifanya kazi hiyo 2025 na nyinyi mfanye kazi ya kupiga makofi na kushangilia ushindi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuruhusu mjadala huu na kwa kuruhusu hoja hii kuja hapa bungeni, kwa sababu wewe ni mama na una mapenzi mema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Na sasa nitawahoji. Asante sana Mheshimiwa Asia Halamga. Sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja hii ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga kuhusu kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Nishati Afrika Mission 300 kwa mwaka 2025, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hakuna, wote mmeafiki. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, kwa namna ambavyo baada ya kuhojiwa waheshimiwa wabunge wote mmeafiki azimio hili, nitumie nafasi hii sasa kutangaza rasmi kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo siku ya tarehe 31 Januari 2025 limeazimia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Nishati Afrika Mission 300 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo hili sasa limekuwa azimio la Bunge na tutamfikishia Mheshimiwa Rais kwa maandishi. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kwanza kabisa kuipongeza TWPG, Umoja wa Wabunge Wanawake walioko humu ndani, kwa sababu wazo hili lilitoka kwao. Kwa hivyo nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa TWPG Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, lakini pia kama mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, nawapongeza sana. Lakini pia na katibu wetu Agnes Hokororo. Kwa tunawapongeza viongozi wetu, lakini na sisi sasa wanawake wote na sisi sasa wabunge wote, na ndio maana leo nimewapa wabunge wanaume nafasi kubwa zaidi kuliko wanawake, kwa sababu hili lilikuwa ni wazo la wabunge wanawake wote kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawapongeza sana hawa viongozi wetu, lakini ninawapongeza wabunge wote kwa kweli kwa kazi nzuri, na hasa yule ambaye ametutangulia sasa sisi sote mbele, Mheshimiwa Asia Halamga, kwa namna alivyowasilisha kwa umahiri wa hali ya juu na ameweza kuleta mawazo yetu wanawake wote. Waheshimiwa wabunge, ni dhahiri kwa namna mlivyoonyesha kila mmoja ana hamu ya kusema jambo, lakini siku ya leo na kwa mujibu wa kanuni zetu ilikuwa inataka tuzungumzie hilo jambo moja la uwenyeji, kwa sababu ndio azimio linazungumzia hilo. Lakini kama ingekuwa ni pengine ni azimio la jumla hivi, kwa kweli kila mbunge anacho cha kusema, na hata kwenye hili kila mbunge anacho. Kwa hivyo niwatambue wabunge wote mliokuwa mmeomba nafasi kwa ajili ya kuchangia azimio hili. Ni dhahiri kila mmoja anayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, ya kumshukuru kwa kweli yako mengi, pamoja na kwamba na ya kumuomba kama bunge yako mengi, lakini lazima tuonyeshe shukurani kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa yale ambayo anakuwa ameyafanya vizuri. Ni vizuri tukampongeza ili tumtie moyo kwamba yale anayoyafanya tunayaona, na bila shaka sisi sote tunamuunga mkono kama wawakilishi wa Watanzania, hivyo Watanzania wote wanamuunga mkono katika hayo. Kipekee Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu umetoa taarifa hapa kuhusu maendeleo ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa kweli ni taarifa njema ambazo zinatuweka kama taifa, lakini kama sisi kama wawakilishi wa wananchi tunafurahi kwamba sasa fedha zilizokuwa zinaelekea kule bwawa la Mwalimu Nyerere Sasa zitahamia upande ambao mambo ambayo bado kwa kweli tunatarajia serikali iwekeze nguvu zaidi. Hasa ukitazama wabunge akitokea hapa maswali ya kuhusu barabara, basi ni TARURA pesa, TARURA pesa, TANROADS pesa, TANROADS pesa. Sasa waheshimiwa wabunge, shukrani hizi ambazo tumetoa leo kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwake kuhakikisha miradi hii ya kimkakati inaendelea na inafika mwisho. Sasa bwawa limefika mwisho, tunaamini yale mengine sasa ambayo huwa tunayauliza hapa ndani, nayo kuna siku inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, tutamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba amekamilisha mambo mengi ambayo kwenye maeneo yetu tungetamani yafikiwe pia. Sasa kwa kile nilichokiona siku ya leo hapa, kwa sababu watu kwa kweli mngependa kuzungumza kuhusu maendeleo ya kiuchumi ambayo kwa kweli tumepiga hatua kukusanya takribani trilioni 3 kwa mwezi si haba, ni sehemu kubwa. Tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo pengine mwingine angependa kuwe na azimio la kupongeza kukua kwa uchumi. Mwingine angesema kukua kwa usafiri na usafirishaji, mambo yaliyofanyika humo, tuseme na SGR, tuseme na mambo kama hayo, tuseme shule zilizojengwa, tuseme hospitali zilizojengwa. Kwa kweli ya kusemwa yako mengi. Lakini katika wiki mbili sasa zijazo, kwa sababu wiki hii tumefanya kazi ya kutunga sheria, wiki mbili zijazo tutakuwa tunazungumzia yale ambayo yamefanyika kwa maana ya taarifa za kamati na yale ambayo bado kuna changamoto, ni kipindi hicho. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, msiwe na wasiwasi ambao hamkupata nafasi ya kuzungumza leo, bado iko nafasi ya kutambua kazi kubwa sana aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika wiki mbili zijazo, kwa sababu sasa tutakuwa tunazungumza kazi aliyoifanya kwenye kila sekta, na kwa kadri muda unavyokwenda, kama itatokea kwamba tunahitaji kwa kweli siku maalum kwa ajili ya kazi hiyo tu ya kuzungumza, basi msiwe na wasiwasi, tutaiweka, kwa sababu pia huenda tunahitaji kufanya hivyo, tutaiweka ili sisi tuseme yale ambayo Watanzania wanayasema kuhusu kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais. Lakini nimeona niliseme hivi ili usione umekosa sasa fursa ya kuzungumza mazuri ambayo Mheshimiwa Rais amesema amefanya, kwa sababu leo hukupata nafasi. Wiki ijayo tutakuwa tukizungumza kwenye sekta mbalimbali, basi utapata nafasi ya kuzungumza kwenye sekta zinazohusika. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo nitumie pia fursa hii kuwashukuru ninyi nyote kwa kweli, waheshimiwa wabunge, kwa kazi nzuri mlioifanya, maana kuvumilia mpaka saa hizi nayo si haba. Kwa hiyo asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Muda wetu umekwenda sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Lakini pia katika utungaji wa sheria asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini upande wa serikali mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeendelea kuutoa mara zote hoja zinapokuwa hapa na ushirikiano mnaotoa pia kwenye ngazi ya kamati. Kwa hiyo bado bunge linaendelea, lakini nimeona nitoe shukrani hizi mahususi kabisa kwa sababu katika utungaji huu wa sheria serikali mmetoa ushirikiano mkubwa sana kwa bunge. Asanteni sana Waheshimiwa bunge. Baada ya kusema hayo, na wakumbusha kesho wote tukutane kwenye bonanza. Lakini kwa kusema hayo sasa tukutane sote kwenye bonanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu ananiangalia kwa bidii sana, naona anawaza namna atakavyowahi sana kwenye mazoezi. Kwa hiyo tuwahi sote huko. Waheshimiwa bunge, asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka Jumatatu saa 3 kamili asubuhi.